Hii ni UhondoTV, mimi ni Fadhili Komba. Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa ameeleza kuwa serikali kupitia wakala wa barabara TANROADS imeshampata mkandarasi wa kuanza ujenzi wa barabara ya Omurushaka Kyerwa kwa kiwango cha lami, ambapo hivi karibuni atamleta mkandarasi aliyepewa kazi hiyo kumtambulisha na kumkabidhi kwa wananchi ili kuanza utekelezaji. Waziri Bashungwa ameyasema hayo katika mkutano wa hadhara wakati akizungumza na wananchi wa kata ya Ihanda na kueleza kuwa tayari mkandarasi ameshaoneshwa eneo la kujenga kambi, ambapo wamepima maeneo mawili ya Ihanda na Nkwenda.
Radi oye! Radi safi! Ihanda mwikeilege, mlige. Mheshimiwa viongozi meza kuu na ndugu wananchi, mambo mazuri ambayo ninayaona ndani ya kata ya Ihanda, lazima pia niwapongeze viongozi kuanzia ngazi ya kata na wote ambao mko hapa mkiongozwa na mwenyekiti upande wa chama, mwenyekiti wetu wa kata. Kwa kweli unatosha na chenji inabaki. Hongera sana kwa kusimamia utekelezaji wa ilani ndani ya kata ya Ihanda, na mnaturahisishia kazi. Tunapokuja kwenye kata hatukuti mnalumbana, tunakuta mko katika umoja na mshikamano, mnasukuma maendeleo, mnasema hili tumefanikiwa, hili tunahitaji mtusukume twende. Hivyo ndivyo tunatakiwa kufanya. Kwa hiyo kwenye upande wa barabara, labda nisemee kubwa hii ambayo inatoka kule makao makuu ya Kyerwa kuja kuunganisha Mrushaka, na muda wowote nitarudi, Mungu anipe uhai, na kuja kumkabidhi mkandarasi, anaanza kujenga barabara kuanzia makao makuu ya Kyerwa mpaka Mrushaka. Lakini kwenye barabara mkandarasi ambaye tumempata Mchina ambaye tunamkuja kumkabidhi barabara, niliagiza kwamba kwenye maeneo ambayo watajenga yale maeneo zinaitwa campsites. Juzi walipita hapa, Mheshimiwa Radi si walikupigia hodi, wamepima lile eneo la jumuiya ya wazazi. Wakaenda wakapima na Nkwenda. Kwa hiyo hivi sasa ninasubiri kuona baada ya kufanya vile vipimo na tathmini yao waniletee majibu, kambi wanaiweka hapa au kule. Kwa hata kama kutakuwa kuna mambo ya fidia, nyinyi msiwe na wasiwasi, mtabani wanyu ndio ile barabara ya kutoka Nyakanga kwenda Benako. Lakini kata ya Ihanda mko mjini, kwenye upande wa barabara tusiishie na lami tu hii hapa ambayo itajengwa, kwa sababu lami hii inabidi isaidie vijiji, mitaa na vitongoji kuweza kuwaunganisha na makao makuu ya wilaya. Kwa hata hii barabara ambayo mmenitajia, Mheshimiwa Radi alikuwa ameshanisumbua, barabara ya kutoka Kayanga Kyerunga Ihanda hii ambayo tumetenga milioni 111. Kwaona hii barabara tuko hatua ya kumtafuta mkandarasi aitengeneze na aitengeneze vizuri. Meneja wa TARURA upo hapa. Hapa tunataka Ihanda iwe ni matawi ya Kayanga. Yaani mnakuwa mko Ihanda lakini mko mjini. Kama ni mjasiriamali, kama ni mkulima, shughuli yoyote ambayo mnaifanya, hata viwanda tukiweka miundombinu, viwanda vitakuja vijengwe kata ya Ihanda. Ihanda oye! Kwa lami itakavyopita, maana inaenda kuunganika na Mrushaka, na ile ya Mrushaka itakuwa imeenda Benako. Kandi na hata kipindi kile niliwaambia upande wa huu lazima tuunganishe na upande wa Bushangaro. Hata mimi nitakapotoka hapa, kama alivyosema Mheshimiwa Radi, ninachagua nipitie Kashanda au niende Akatoma, Rwenkorongo, Akasoda, Natemba mpaka Kishaka. Nyabionza tinkurabayo nindaba, lakini yote hiyo ni kwa sababu tuliwaahidi na tumevifanyia kazi. Ihanda oye! Na barabara ambayo inaenda Bushangaro ile ya kuanzia Nyakahanga, Nyabionza, Nyakakika ilikuwa na kilomita 96 na atire hubwino egende TANROADS ya 100%. TARURA tumeshawapunguzia mzigo. Hii barabara ilikuwa TARURA, sasa hivi imekuja upande wa TANROADS. Zile hela ambazo zilikuwa zinaenda kwenye hiyo barabara mzilete kwenye hii kata. Hizi barabara ambazo mheshimiwa analilia zitengeneze kata ya Ihanda ili wana Ihanda wao wanatembea kifua mbele.
Na ukiona wanasuasua TARURA we niambie. Radi oye. Bahati nzuri sisi tunafanya kazi katika umoja. Naona mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri yuko hapa. Viongozi wetu wa chama wako hapa wakiona namna ambavyo tunaratibu maendeleo. Wananchi wa Ihanda na diwani wenu mmefikia hatua hiyo, naona ujenzi unaendelea. Hapa nimeona, nilikuwa namuuliza Radi kwamba hivi kuwezeka ni mabati mangapi? Yeye badala ya kunijibu akasema bajeti hii hapa. Makisio ya kuwezeka zahanati ya Ihanda Chakahunga milioni jumla ukiweka na fundi 20% ya gharama milioni 11,739,600. Ili naomba mimi kama mbunge wenu nilichukue nilifanyie kazi. Ihanda oye! Hapo vipi? Hapo vipi? Sasa ina maana nikishachukua hizi gharama hizi na mimi sitachelewa, kwenye miezi miwili nitakuwa nimeshaleta mambo hapa. Sasa niwaombe hii haya mengine ambayo mnaendelea nayo muendelee nayo, msirudi nyuma, kwa sababu tukishaezeka kuna kufanya finishing. Lakini mimi naomba na viongozi wenzangu, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri upo, unasimamia halmashauri yetu vizuri, tupambane hii zahanati, na mtakapohitaji msaada upande wa TAMISEMI kwenye mambo ya usajili, tukishakamilisha vigezo vyote na wananchi hao wakaendelea kujitoa, mimi naenda kuleta mabati tuwezeke, ili mwakani Mwenyezi Mungu atupe uhai, kufika mwisho wa mwakani zahanati hii iwe inafanya kazi.
Kwenye eneo la mradi wa ujenzi wa zahanati tumete mwaka 24, 25 kwenye bajeti tumeweka milioni 29. Mheshimiwa mgeni rasmi, kata yetu ina changamoto ya huduma ya afya. Tunakimbizana na huu mradi kama ulivyosikia kwenye taarifa, tumeanza mwaka jana mwezi wa 3. Wananchi hawa wakina mama wajawazito na watoto chini ya miaka 5 na makundi maalum wanatembea zaidi ya kilomita 18 kutoka kwenye eneo hili kufuata huduma Nyakanga pamoja na kituo cha afya Kayanga. Wakienda kwenye hospitali ya Nyakanongo wanatembea zaidi ya kilomita 32. Niende kwenye eneo la barabara. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye mwaka wa fedha huu uliokwisha tumepata milioni 95,329,300 kwa matengenezo ya barabara Akanyinya Rwenjojo, barabara ya Kierunga Ruswa kilomita 8.7, barabara ya Nyakagando Katunguru kilomita 2.13, barabara ya Ihanda Katinkimo kilomita 3.2 na barabara inayounga kutoka shule ya msingi Ihanda